Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Yaqulu rasuluna sallallahu alayhi wasallam, sallu kama ra'aytumuni usalli, sallu kama ra'aytumuni usalli. Ahibati fillah, ndugu zangu katika iman, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, ndugu Waislam, tunaendelea na somo la Muhammadun Rasulullah, somo la kumsoma mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, somo la kumjua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu Waislam, somo hili ni muhimu kwa kila Muislamu anayesema la ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah. Kumsoma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kumjua mtume wetu Muhammad sallam ni jambo ambalo la lazima, ni jambo la wajib, kwa sababu ndugu yangu Muislam, shahada ya la ilaha illa Allah haikamiliki mpaka Muislamu amsome Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mpaka Muislamu amjue Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mpaka Muislamu aishi maisha aliyoishi mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hii ndio maana ya la ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah. Tukiwa tunaendelea kumsoma mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika upande wa ibada, kusoma zile ibada alizotufundisha mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, khasatan ibada ya as-sala, ibada ya kuswali. Ibada ya kuswali kama tunavyojua ndugu zangu Waislamu, ni ibada muhimu ya msingi katika zile nguzo za Uislamu. Sasa kusoma ibada hii ndugu yangu Muislamu ni kumsoma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Usome, je, aliswali vipi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Je, alikuwa akiswali vipi? Je, alitufundisha vipi kuswali? Ili lengo kubwa ndugu zangu Waislamu ya darsa yetu hii ni Muislamu akisimama kuswali aswali kama alivyoswali mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hili ndio lengo kubwa la sisi Waislamu kusoma somo hili la kumjua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kufahamu swala aliyoswali mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ikiwa ni maamrisho ya maamrisho yeye mwenyewe ametuamrisha katika hadithi sahihi, na hadithi hii tunaisoma kila tukianza darsa yetu, tunaanza na hadithi hii, hadithi muhimu katika somo hili la swala, somo la Muislamu kujua na kufahamu swala ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yaqulu rasuluna sallallahu alaihi wasallam, sallu kama raaitumuni usalli, enyi Waislamu swalini kama nilivyoswali mimi. Huyu ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuamrisha sisi Waislamu tuswali kama alivyoswali mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Haya ni maamrisho ya lazima, ni maamrisho ya wajibu. Alulama rahimahumullahu ta'ala watuambia wote kwamba haya maamrisho yaliyokuja hapa, sallu, maana yake swalini, maamrisho ni lazima kila Muislamu aswali kama alivyoswali mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hakuna njia nyingine, hakuna shortcut wala kumwangalia mtu anaswali vipi au kumwigiza mtu mwingine. Ni lazima Muislamu aswali kama alivyoswali mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hakuna njia nyingine. Allah subhanahu wa ta'ala anakubali swala moja tu peke yake, swala moja, ile swala aliyoswali Muislamu kama alivyoswali Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hii ndio swala inakubalika mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa mimi na wewe ndugu yangu Muislamu, tukisimama kuswali, pale umesimama kuswali, kabla hujafunga swala, hujasema Allahu Akbar, kwanza jiulize swala hili, swala muhimu kabisa katika swala yako. Je, mimi naswali kama alivyoswali Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Swala muhimu hili. Usiingie katika swala tu Allahu Akbar, some uswali tu. Kwanza jiulize swala hili. Je, mimi naswali kama alivyoswali Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Au naswali tu kama vile ninavyojua mimi? Au naswali huku nikiangalia watu vile wanavyofanya, mtu akiinua mikono mimi nainua, mtu akiteremsha anateremsha, kimsikia mwingine anasema hivi na mimi nasema. Sasa hili ndilo swala muhimu ambalo litatufanya sisi Waislamu leo tusome. Ikiwa hujui swala ya Mtume sallam, basi ni lazima usome. Huwezi ukateremshiwa wahi ukajua tu swala, ni lazima usome. Kama vile masahaba walisoma swala ya Mtume sallam, na wewe lazima usome swala ya Mtume sallam, ifahamu. Hakuna njia nyingine ya kuswali kama alivyoswali mtume wetu Muhammad sallam. Ni Muislamu atangulize alilmu walfiqhu bisifati salati nabii sallallahu alaihi wasallam, ni kusoma na kufahamu namna alivyoswali mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuna njia nyingine. Usiswali na huko wajidanganya, mimi naswali kama alivyoswali Mtume sallam. Ikiwa hukusoma huwezi ukaswali. Ikiwa hukusoma, ndugu yangu Muislamu, swala ya Mtume Muhammad basi huwezi ukaswali. Huu ndio kweli, huu ndio uhakika ambao kwamba kila mmoja anafahamu. Huwezi ukafanya jambo ikiwa huna ilmu. Tafanya lakini hufanyi vile inayotakana ifanywe. Huswali kama alivyoswali Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio pale mtume wetu Muhammad sallam akitutahadharisha kwa wale ambao kwamba hawasomi wala hawataki kusoma swala ya Mtume Muhammad sallam, asema hakika Muislamu ataswali miaka 70, miaka 60 anaswali. Inna rajula la yusalli 60 sana, hakika Muislamu ataswali miaka 60, miaka 60 anaswali swala tano kila siku. Wala yuqbalu salatuhu, na swala yake isikubalike mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akifika mbele ya Mwenyezi Mungu kule, akifunguliwa kitabu chake cha sala, malaika wamwambia swala yako hii ni yako mwenyewe, wewe hukuswali wewe.
Aseme niliswali miaka 60, bado hujaswali. Kwa nini? Kwa sababu alikuwa akiswali swala anayejua yeye, haswali swala ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Asema Mtume wetu Muhammad sallam, la yuqimu ruku'aha wa sujudaha. Mtu huyo aliyoswali miaka 60 anaswali, kisha swala yake isikubalike mbele ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu akiswali alikuwa haswali swala ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa kiswali tu ya haraka haraka, Allahu akbar, sami Allahu liman hamid, Allahu akbar, Allahu akbar. Hana utulivu katika swala yake, hana utulivu kabisa. Utamwona swali mara ameshika vidole vyake, mara ndevu zake, mara shika huku, mara huku, mwingine anaangalia huku azungusha kichwa, mwingine huku, mwingine anaswali swala amevaa suruali au shati limebana mwili, akirukuu mgongo wake uko nje, hana swala. Sasa hii ndio hatari kubwa ndugu zangu Waislamu. Hatari kubwa ni Muislamu anaswali na hajui swala ya Mtume Muhammad sallam. Hii ndio hatari kubwa. Wewe wafikiria pengine waswali miaka 20, 30, 40, 50, 60, ukienda mbele ya Mwenyezi Mungu waambie kwamba hukuswali. Fikira kuna hasara kushinda hasara, hasara kubwa kabisa. Sasa bado tuko na nafasi ndugu zangu Waislamu. Ikiwa bado hujasoma as-sala, hujasoma swala ya Mtume Muhammad sallam, basi fanya bidii usome ndugu yangu Muislamu. Usisema mimi nimekuwa mzee sasa, nimekuwa mkubwa, sina nafasi. Jipatie mambo mengi, sababu nyingi ambazo kwamba sio sababu za kisheria. Kusoma lazima usome. Sawa ni mdogo, ni mkubwa, ni mzee, lazima usome hii swala. Hii swala ya Mtume Muhammad sallam ni lazima tuisome ndugu zangu Waislamu. Sio sunna wala sio mustahaba, ni jambo ambalo lazima ili tuweze kuswali kama alivyoswali Mtume wetu Muhammad sallam. Ni lazima kila Muislamu ahakikishe kusoma swala ya Mtume Muhammad sallam. Ndugu Waislamu, tukiendelea kusoma swala ya Mtume wetu Muhammad sallam, bado tuko katika maandalizi ya swala au matayarisho ya swala. Kabla tujaingia kuswali, kwanza kuna maandalizi, matayarisho ambayo tumefundishwa na Mtume wetu Muhammad sallam. Na katika yale maandalizi muhimu ni at-tahara wal wudhu, kujisafisha na kutawadha. Na ni masala tumeyataja, tumezungumza kwa urefu, ili Muislamu aweze kutawadha kama alivyotawadha Mtume wetu Muhammad sallam, basi ni lazima asome mambo matatu. Kule kutawadha kule pia sio ndio utawadhi tu, chukue maji haraka haraka ujipake kisha uje kuswali. Kutawadha pia ni lazima utawadha kama alivyotawadha Mtume wetu Muhammad sallam. Sasa ili tuweze kutawadha kama alivyotawadha Mtume wetu Muhammad sallam, ni lazima Muislamu ajue mambo matatu katika udhu. Jambo la kwanza, asome furudhul wudhu, faradhi za kutawadha, nazijue, nazifahamu, na akifika pale azifanyie kazi. Sio some tu basi, nimesoma mimi furudhul wudhu 6, faradhi za kutawadha ni 6. Uzisome na umsome Mtume Muhammad sallam alikuwa akitawadha vipi. Kisha ukifika pale kutawadha au kwako nyumbani kule kabla hujakuja msikitini, washika udhu, basi ufanye kama vile au utawadhe kama vile alivyotawadha Mtume Muhammad sallam. Jambo la pili la kusoma na kufahamu wudhu nabii sallam, kutawadha kama alivyotawadha Mtume wetu Muhammad sallam, ni Muislamu kusoma sunanul wudhu, sunna za kutawadha. Zile sunna alizofundisha mtume wetu Muhammad sallam katika kutawadha ni muhimu Muislamu asome. Ni wangapi leo katika sisi ambao tunajua sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika kutawadha? Ni wangapi? Ni wachache pengine. Kwa nini? Kwa sababu hatukusoma. Hii ndio sababu kubwa. Jambo la tatu la kusoma katika kufahamu na kutawadha kama alivyotawadha mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni kusoma nawaqidhul wudhu, yale mambo yanaharibu wudhu. Ni muhimu sana Muislamu kusoma na kujua. Usitawadhi kisha ukawa ukafanya jambo fulani au ukatokwa na kitu fulani katika mwili wako, nayo bado endelea tu waswali, kumbe udhu wako umeharibika na hujui kwamba udhu umeharibika. Kwa haya ni mambo muhimu tutakumbushana katika masala haya ya udhu, kule kutawadha kama alivyotawadha mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo tunakamilisha masala ya udhu, kiwa mashekhe hapa watuelezea ma yajibu lahu alwudhu, mambo ambayo kwamba ni lazima Muislamu kabla hajafanya ni lazima atawadhi. Ay mata yajibu alwudhu, ni wakati gani Muislamu ni lazima atawadhi na ni wakati gani Muislamu ni sunna kutawadhi. Ni katika masala pia yanafungamana na masala ya udhu. Wasema alulama rahimahumullah, wayajibu ala almukallif fi'lu alwudhu'i lilumuri taliya, ni lazima kwa Muislamu kutawadha, lazima maana ni wajibu, sio sunna, ni lazima kutawadha kwa mambo yafuatayo. Jambo la kwanza ni as-sala. Ukitaka kuswali basi ni wajibu kutawadha. Ikiwa kutawadha basi swala yako itakuwa haikubaliki mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama alivyosema Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, la yaqbalu Allahu salatan bighairi tuhurin. La yaqbalu Allahu salatan, Allah Subhanahu wa Ta'ala hakubali swala, Allah hakubali swala bighairi tuhurin, swala ambayo ni bila ya udhu. Mtu akaswali bila ya udhu, ima ametawadha kule lakini hakutawadha vizuri, hakutawadha kama alivyotawadha mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, basi hiyo swala anaregeshewa mwenyewe, haiendi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ukitaka kuswali, jambo la kwanza alwajibu ni Muislamu kutawadha ili aswali kama alivyoswali mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jambo la pili ambalo ni wajibu kutawadha, lazima at-tawafu bil baiti al-haram fardhan au kana naflan, kutufu ile al-Kaaba, nyumba ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ukifanya tawafu kule kuzunguka mara saba, kabla hujazunguka ukienda haji kule au ukienda umra mjini Makka, basi ni lazima kwanza utawadha. Huwezi ukafanya tawafu bila udhu. Ukitufu au ukizunguka ile nyumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mara saba bila ya udhu, itakuwa imeharibika ibada yako. Kwa ibada hii at-tawaf, kutufu ile nyumba ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na kuzunguka, kwanza inatangulizwa kutawadha, kisha ndio unaingia katika ibada ya kuzunguka ile al-Kaaba mara saba, kama alivyosema mtume wetu Muhammad sallam, at-tawafu bil baiti salatun, kutufu au kuzunguka ile nyumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala al-Kaaba, salatu ni sala. Ikiwa ni sala, basi hukumu yake ni hukumu ya sala, ili mtu akiingia au kabla hajafanya basi awe ni mwenye kutawadha. Illa anna Allaha abaha fihi al-kalam, isipokuwa katika tawafu kuzunguka ile al-Kaaba, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupa ruhusa ya kuzungumza, tofauti na sala. Sala ukifunga sala Allahu Akbar, huruhusiwi tena kuzungumza, ni haram, taharibu sala. Huruhusiwi kula, Huruhusiwi kucheka. Lakini katika ile tawaf mambo mengine tumeruhusiwa. Unaweza kuzungumza kama uko na tatizo pengine, ukaomba msaada, kama utaka maji utakunywa. Lakini ile ibada ya at-tawaf ni kama ibada ya sala, huwezi ukazunguka nyumba ya Mwenyezi Mungu bila ya kutawadha. Jambo la tatu la mwisho katika kutawadha ambayo ni wajibu Muislamu kutawadha, masul mushafu bibashratihi, kushika msahafu au kugusa msahafu ni jambo ambalo Muislamu lazima atawadhi, asishike msahafu bila udhu. Lakini kusoma Qur'an unaweza soma, hakuna shida. Qur'an unaweza soma kwa moyo au kwa simu pengine, au kafungua laptop yako au video, au kama ni video au kama ni kompyuta unaweza soma. Lakini kushika msahafu kwa kauli ambayo kwamba ya ulama wengi wanasema kwamba haifai Muislamu ashike msahafu bila udhu, bila ya kutawadha. Kwa haya ni mambo ambayo ni lazima Muislamu kutawadha kabla hajafanya. Na hadithi iliyokuja sahihi ya kushika msahafu ukiwa na udhu ni hadithi ya Malik na mwingine ambao amepokea hadithi hii, asema Mtume sallam, la yamassu alqur'ana illa tahirun, asishike Qur'ani au asiguse Qur'ani illa tahirun, isipokuwa yule mtu ambaye kwamba ametawadha. Kwa hiyo ni mambo ambayo yatakana Muislamu afahamu, ambayo ni wajibu kutawadha kabla hujafanya ibada hizi. Kwa sala, kusali sala zote, sunna, faradhi, atawafu bilbaiti, kuzunguka al-Kaaba, nyumba Allah subhanahu wa ta'ala, masul mashafi, kushika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, ni lazima uwe na udhu ili uweze kutekeleza ibada hizi kama alivyofanya mtume wetu Muhammad sallam. Tukimalizia yale mambo ambayo ni sunna kutawadha, Islamu ni sunna, sio lazima. Sunna maana ni jambo zuri, ni jambo ambalo mtume wetu Muhammad sallam ametuamrisha, alikuwa akifanya. Ni sunna Muislamu kutawadha wakati inda dhikri llahi ta'ala wa qiraati alquran, ikiwa ataka kusoma Qurani, kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi ni sunna, ni vizuri Muislamu awe na udhu ili akikaa kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekamilika mwili wake kwa safi na amefanya ibada ya udhu, kisha huku anasoma Qurani akiwa amefuata sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sunna nyingine ya kutawadha ni yustahabu alwudhu liljunub, ni sunna kutawadha kwa yule ambaye kwamba ana janaba. Janaba maana yake ni kukutana mume na mke, nifanya tendo la ndoa, basi kabla hujaregelea mara pili ni sunna ende chooni, jioshe vizuri, utawadhi vizuri. Idha arada an yauda liljimaa, akitaka kuregelea tena lile tendo la ndoa, kufanya zile starehe basi ni sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametufundisha kwamba kabla hujaregelea lile tendo la ndoa, basi kwenda chooni, au nyinyi wote wawili mume na mke mjisafishe vizuri, kisha ndio muregelee tena katika starehe zenu kama kawaida. Au arada nauma, au yule ambaye amefanya jimaa, aliyestarehe na mke wake akafanya tendo la ndoa, wanataka kulala na bado hajaoga, basi ni sunna kutawadha kisha mulale na udhu. Moja katika sunna ya kutawadha pale mtu akiwa na ile amefanya jimaa na kapata lile tendo la janaba, basi ni sunna kutawadha kisha mkalala. Au arada al-akla washurba, au akitaka kula na kunywa, pengine ana janaba basi ataka kula, basi ni sunna utawadhi kisha ndio ule chakula.
Haya ni mambo ambayo ni sunna, sio lazima, ni sunna kutawadha. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa hafanyi mpaka kwanza anatawadha, kisha ndio akiwa na janaba. Masala ya janaba hapa, akiwa na janaba basi alikuwa kwanza akitanguliza udhu. Kwa hiyo ni vizuri zaidi Muislamu ajue sunna hizi, kwa sababu hivi ndivyo kumsoma Mtume Muhammad sallam. Ukijua sunna zake basi umemjua Mtume Muhammad sallam, na utaishi maisha yako kama alivyoishi Mtume wetu Muhammad sallam. Moja katika maisha yake ni haya, maisha yake yeye na wake zake, katika starehe zake pia alikuwa akifanya vipi. Kwa hiyo hizi ni sunna za kutawadha, kwamba Muislamu ni vizuri kabla hujaregelea mara nyingine ya kufanya tendo la ndoa, ushafanya mara kwanza ukapumzika, wataka tena kurudi, basi fanya udhu ili uweze kufuata sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sunna nyingine ya kutawadha ya Muislamu ni alwudhu qabla alghusli, ni kule kutawadha kabla hujaoga janaba. Kabla ya kuoga janaba, basi kwanza ni sunna utangulize udhu. Kwanza ni sunna utangulize kutawadha. Na hizi na sunna hii alulama wanasema ni katika zile as-sunanul mahjura, zile sunna ambazo zimesahulika. Sunna hii ya kutawadha kabla hujaoga janaba wengi wetu hatujui. Kisi mara nyingi tukioga janaba ni kuchukua maji tu jimwagie mara moja, kuhakikisha kwamba maji yamefika kila sehemu, ndio utawadhi ende ukaswali. Lakini Mtume wetu Muhammad SAW ametufundisha katika mafunzo yake kwamba kabla hujaoga janaba basi kwanza tawadha kama vile unavyotawadha kwa ajili ya swala, kisha ndio baadaye tena uchukue maji ujibwagie mwili mzima, uhakikishe maji yamefika kila sehemu. Hapo utakuwa umepata sunna na wajibu, utapata thawabu mara mbili, thawabu ya sunna ya kutawadha kabla hujaoga janaba na kuoga janaba ambapo kwamba ni wajib, ni lazima Muislamu aoge janaba kabla hajafanya ibada. Kwa hadithi ya Aisha radhiallahu anha asema, kana Rasulullah sallam idha ightasala min aljanabati yabda'u fayaghsilu yadayhi thumma yufrighu biyamini ala shimalihi ila akhir alhadith. Hadithi hii ya Aisha inatufundisha kwamba sema Mtume wetu Muhammad sallam akitaka kuoga janaba, kwanza alikuwa akianza na udhu, akitawadha mwanzo mpaka mwisho, kisha ndio baadaye tena akichukua maji akimwagia mwili wake wote. Na ni sunna atakana tufundishe watoto wetu pia majumbani, ahli zetu, ili tuweze kufanya ibada hii ya janaba, ya kuoga janaba, tufanye ibada hii kama alivyofanya Mtume Muhammad sallam. La mwisho la sunna ya kutawadha inda naumi, ukitaka kulala usiku, kabla hujalala basi ni sunna ushike udhu, uingie katika kulala ukiwa na udhu. Ni moja katika silaha na kinga kubwa ya kumzuia Muislamu na mambo yale mabaya, mambo shari, mambo ya mashaitani na majini. Ukilala na udhu, kitawadha, kisha ndio nakwenda kulala kama alivyokuwa akifanya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa ndugu zangu Waislamu, haya ndiyo maisha ya Mtume wetu Muhammad sallam. Hizi ndizo ibada alizokuwa akifanya Mtume wetu Muhammad sallam na mafunzo ambayo kwamba alitufundisha sisi Waislamu ili tuishi kama alivyoishi Mtume wetu Muhammad sallam, ili tufanye ibada kama alivyofanya Mtume wetu Muhammad sallam, ili tuswali kama alivyoswali Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sallu kama raaitumuni usalli. Hakikisha ndugu yangu Muislam, ukisimama kuswali basi unaikumbuka hadithi hii, mimi naswali kama alivyoswali Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Allahumma arzuqna ilman nafi'an wa rizqan tayyiban wa amalan mutaqabbala.
Allahumma rzuqna ilman nafi'an wa rizqan tayyiban wa amalan mutaqabbala. Allahumma rzuqna ilman nafi'an wa rizqan tayyiban wa amalan mutaqabbala birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanaka Allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta wa astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.